Habari yako kipenzi mtazamaji na msikilizaji wa Luhalala TV. Ni wako Madam Nyembe. Tunarudi tena katika kipindi chetu pendwa cha masimulizi, kipindi kizuri, kipindi cha kusisimua, kipindi cha kufurahisha. Tunarudi katika mwendelezo wa maisha ya binti Amina. Hivyo basi, ili uwe wa kwanza kupata hadithi hii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya Luhalala TV. Na usisahau kulike, kushare na usiache kucomment na kutufollow katika chaneli zetu zote za WhatsApp, Facebook, Instagram na YouTube kwa majina ya Luhalala TV. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Siku ya leo nimeiona ikiwa njema sana. Jua limechomoza katika maeneo yetu, upepo umepuliza, vumbi nalo ni jingi. Hivyo basi, tunaelekea katika kipindi cha kilimo. Kwa hiyo hiki pia kipindi kilichopo ni lazima tukipitie. Na hata maisha kuna vipindi ambavyo huwa vinapita, ni lazima tuvipitie. Jana tuliishia binti Amina akiwa amerudi nyumbani kwao, nyumbani kwa mamake, lakini kwa hali ya macho ya nyama alionekana kwamba karejea, lakini yeye hakuwa amepatwa na kumbukumbu zote, yani hakuwa na fahamu yoyote ile, lakini bado alikuwa katika njonzi. Hivyo na ule mwili wake ulikuwa ukiendeshwa tu na kijana George wa mzee Gilali. Tunaona kwamba kulikuwa na siri kubwa ambayo imefichika. Ni siri kubwa ambayo ilisisimua kijiji kizima, ilisisimua familia za eneo hilo. Watu walishangaa sana kuona kwamba binti Amina alikuwa ni binti wa ajabu sana. Japokuwa ni binti ambaye hakutakiwa kuwepo kwa sababu ya upatikanaji wake, kwa tuseme ni mtoto wa mjomba wake, bla bla, sijui tuseme vipi, lakini ndivyo uhalisia ulivyokuwa kwamba binti Amina hakuwa mtoto wa mzee Ismail. Tunaona kwamba mle ndani alivyorejea na yale maji, yale maji kwanza yakabadilika yakawa damu. Bi Mariam akashtuka, akasema, haya maji mbona umetuletea damu? Binti Amina hana jibu, hana cha kusema, ni kuangalia tu kama vile hawaoni. Yaani yeye anaangalia tu, haongei neno lolote lile. Mzee Ismail akaja, akayatizama yale maji. Akasema, mbona ya maji yako kawaida tu. Kwa hiyo kumbe tena tunaona kwamba miujiza hiyo aliweza kuiona Bi Mariam. Hiyo ni kwa sababu alikiuka sheria za upatikanaji wa mtoto Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba Bi Mariam anapitia wakati mgumu sana. Kwa siku moja tu ya kumtuma binti yake kwenda kisimani na kukutana na kijana George wa mzee Gilali. Kwa hiyo tusisahau pia kwamba binti Amina amepita pale nyumbani kwao akakuta kuna watu wengi, lakini wao hawakuona. Kwa hiyo ni maajabu ambayo kila mtu alikuwa anaona kwa wakati wake, lakini ni tofauti sana kwa mzee Ismail. Kwa hiyo mzee Ismail aliona maisha ni kawaida, hakuona tofauti yoyote wowote ule, tofauti na kipindi kile wanaenda kutafuta mtoto kwa mzee Gilali. Hivyo basi yale maji yakabadilika kuwa damu. Bi Mariam akabidi ayachukue yale maji akayamwage nje. Alipofika kuyamwaga nje, kasimama mlangoni, akashika ndoo, akamwaga. Kitendo cha kumwaga yale maji pale chini pakawa shimo. Shimo ambalo Bi Mariam alivyoliona akakumbuka kwamba siku aliyompata binti Amina Siku ambayo aliyoshiriki tendo na mjomba ake mme wa Bi Mwantumu ni siku ambayo kesho yake ilibidi waende kwa mganga. Yeye na Bi Mwantumu walienda kwa mganga, wakaambiwa kwamba Bi Mariam, kwa sababu umefuata njia hii kwa ajili ya kupata mtoto, kwanza umetenda kosa, ni dhambi kimila, kidini, hata kijamii pia ni dhambi. Kwa hiyo ikija kujulikana kwamba wewe umefanya hiki ili upate hiki, utapata adhabu kubwa sana, na adhabu yenyewe hautoweza kuistahimili, ni bora ufe. Aliambiwa kwamba hupaswi kushituka ukiona kitu chochote kile cha ajabu kwa binti yako, au ukiona mumeo haoni tofauti wa kitu chochote kile, na wewe pia hupaswi kuona tofauti wa hicho kitu. Hata kama umekiona, inabidi unywe maji, kwa sababu hiki kikombe umekitaka wewe, kwa hiyo itabidi ukinywee. Bi Mariam alivyomwaga yale maji akaona shimo. Shimo lile linawaka moto. Shimo lile linatoa moto mkali. Bi Mariam akaogopa, akapiga kelele, akarudi ndani, akafunga mlango kwa hasira. Akafanya, Mungu wangu, kuna moto, kuna shimo, kuna nini? Binti Amina anamwangalia tu mama yake, hasemi chochote kile, haongei yani. Tangu alivyosukumwa kule mtoni na kijana George na alivyorudi, kwa hiyo yani hana movement ya aina yoyote ile ya kiutu, lakini anapelekwa tu na George. Kwa hiyo yeye alivyoona vile, Bi Mariam akaganda. Alivyorudi tu ndani, yani ila amepiga kelele, ameogopa, ameshtuka, akaganda. Hakuweza tena kutikisika, alikauka pale pale. Kama tunamuona yule nani yule aliyegeuka kuwa nguzo ya chumvi katika Sodoma na Gomora. Aligeuka kuwa nguzo ya chumvi baada ya kugeuka kuangalia maovu ya wale watu wa Sodoma na Gomora. Ndivyo hivyo. Yeye hakuwa nguzo ya chumvi, lakini hivyo hivyo alivyo aliganda. Tukumbuke Amina yupo katika njonzi, yani hajitambui, lakini mwili wake ndio unaoenda. Mzee Ismail akaanza kumuita, mke wangu, umepatwa na nini mke wangu? Mke wangu mbona umekuwa hivi? Mke wangu una shida gani? Mke wangu vipi? Mke wangu mbona? Yani kapiga kelele. Amina hata hana habari. Ndio kwanza kasimama tu. Yaani tuseme kasimama kama mtu ambaye hajielewi, hajitambui. Kwa haongei, hafanyi shughuli yoyote ile, yupo tu. Alitimiza jukumu la kuleta maji, alivyotua maji akakaa, ndivyo alivyokaa. Hajajibu neno lolote lile. Kwa hiyo tunamuona mzee Ismail anaanza kuhangaika. Anahangaika huku na huku, huku na huku. Binti yangu Amina, nini shida? Mbona mamako yupo hivi? Mbona umeleta hayo maji mamako kapiga kelele hivyo? Mbona hivi na hivi? Na kwa nini kayamwaga yale maji wakati umeyatoa mbali sana mwanangu? Amina hajibu chochote. Sasa tujiulize, mwisho wa binti Amina utakuwa vipi? Mwisho wa Bi Mariam utakuwa vipi? Na je, mzee Ismail atagundua ukweli? Kwa sababu tunaona kuna ugeni unakuja baada ya Bi Mariam kuganda vile kule nje, baada ya yeye kumwaga yale maji, kuna ugeni ulitokea pale nyumbani. Ni ugeni wa watu ambao hawajulikani. Mzee Ismail akafungua mlango akawakaribisha. Jamani, karibuni, tupo. Kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo mle ndani hakuweza kuwakaribisha ndani, akawatolea viti. Lakini wale wageni wakagoma, wakasema tunataka tukae ndani. Wapo very serious, yani hawapepesi macho, hawatikisiki, wala hawafanyi chochote kile. Wako very very serious, na ni wageni ambao hawajulikani wametoka wapi. Wakafika pale, mzee Ismail akamwambia, ndani bado hapajakaa vizuri, wageni wangu naombeni mkae hapa. Wale wageni wakamwambia kwamba tukikomea hapa Hata baraka zako zitaishia hapa hapa. Turuhusu tuingie ndani. Mzee Ismail akaamua kuwaruhusu kuingia ndani. Walivyoingia ndani, wakakuta ile hali, wakaanza kucheka. Ni kicheko cha ajabu kilichokuwa kinachekwa pale. Walikuwa wageni watatu, mama mmoja na wababa wawili. Walikuwa wanacheka kicheko cha ajabu. Lakini Amina cha ajabu akawaambia, nyamaza! Mnapiga kelele nini? Hamuoni kwamba tupo katika hali ngumu hapa? Kinachowachekesha ni kitu gani? Na nyie mmetoka wapi? Na kwa nini mlazimishe kuingia ndani? Nyie ni akina nani? Mnataka nini? Mgeni mmoja akamwangalia Amina akamwambia, binti, hujui lolote lile na hujui hata unachokiongea. Kaa tulia, huwezi hata kutufanya chochote kile. Binti Amina akashangaa, akasema, nyie akina nani? Mbona mnajichukulia amri katika nyumba yetu? Mnataka nini? Tuwasaidie nini? Sisi tumekuja kumfata huyu kwa sababu tumemsubiria kwa muda mrefu. Ametutesa kwa muda mrefu. Je, ni mateso gani ambayo Bi Mariam amewapatia hao watu? Na je, hao ni wageni ni akina nani? Na je, Amina atasaidia vipi familia yake? Ili hali tunaona kwamba baada ya ujio wa wale wageni, Amina anarejewa na fahamu zake. Amina anarejewa katika maisha yake ya kawaida. Anaweza kuongea, anaweza kutambua, anajua kipi kinaendelea na kuna kitu gani kipo mbele yake. Mimi Madam Nyembe ningependa kesho wahi zaidi ili tupate mwendelezo, na vile vile Jumapili tutakuwa na simulizi nyingine. Je, ungependa simulizi iwe ya aje? Simulizi iwe ya mapenzi, ya vita, ya vyovyote. Like, comment, share na vile vile tu follow.